Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji, tupo katika kijiji hiki cha Suwa katika wilaya hii ya Handeni, na leo hapa kuna hadhara kubwa katika mji huu na mji huu una historia ya kiilmu. Mji huu una historia ya ilmu. Hapa ndio mahali ambapo kwamba amezaliwa Al-Alimu Allama Sheikh Yusuf bin Hussein Asubki, lakini vile vile sambamba na hayo ni kwamba hapa ndio mahali ambapo amezaliwa na ameishi. Hapa ni mahali ambapo ameishi Sheikh Hussein ibn Abdallah Subki. Naam. Na sasa hapa alhamdu wako mashekhe hapa mbalimbali.
Ndio baba yake.
Kwanza nianze na Shekhe nianze na Shekhe Wembe. Unasemaje kuhusiana na shughuli hii, namna gani leo unavyoona mandhari yake na mashekhe walivyohudhuria na namna gani mtu akahudhuria hapa anapata mambo gani? Hebu kidogo mueleze mtazamaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim. Kwa kweli ni furaha kubwa, pia inatia moyo kwamba Uislamu yani unaleta mandhari ya kwamba Uislamu una nguvu na mshikamano.
Naam.
Uislamu sio dini ya msiba msiba.
Naam. Naam.
Uislamu ni dini ambayo inaleta mapenzi na furaha. Kwa hiyo hivi kukutana, kwanza tunapata thawabu kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad, lakini pia tunapata kumbukumbu ya kuombea dua ndugu zetu kwa pamoja.
Sallallahu alaihi
Wao wanafurahi, sisi tunafurahi, lakini pia tunapata faraja ya kukutana watu mbalimbali ambao tumepotezana siku nyingi sana, ambao miaka 10 hatujaonana, leo tumeonana.
Mashaallah, Allah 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 Allah.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuwekea jambo hili la furaha, na pia tunapata malipo makubwa na furaha nyingi, na pia kuna mapenzi makubwa yanapatikana ndani ya nyoyo za Uislamu, lakini pia tunapata wadhi ambao ndio sabuni ya roho, tukitoka hapo tunasoma mambo mengi.
Naam, Mashaallah, asante asante.
Tayeb.
Asante ndugu mtazamaji. Hapo hapa kuliani kwangu hapa yuko Sheikh Muharram na leo amevaa vizuri kuliko watu wote. Sheikh Muharram, unasemaje kuhusiana na shughuli hii? Labda una lolote mtazamaji ukamwambia akapata faida kuliko na shughuli kama hii.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi ambao tumehudhuria katika hadhara hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndani yake kuna faida kubwa kabisa.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Ndani yake watu wanakatazana mambo makubwa. Leo ulimwengu unatangaza ushoga, lakini watu wakiwa kwenye hadhara za Mtume Muhammad watu wanakatazwa kabisa mambo hayo ya ushoga yasiwepo, na serikali isikubali kwa sababu yoyote atakayetangaza ushoga na kusaini ushoga, yeye hayuko tayari kuchumbiwa.
Mashaallah. Ni wanakataza, ni nafasi ya kutakuwa.
Kwa hiyo tunatangaza kabisa ndani ya hadhara hizi za Mtume Muhammad, Waislamu tuyakataze mambo haya ili Waislamu wazidi kufaidika.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa kuna mengi makubwa yanapatikana katika hadhara za Mtume.
Naam, yanapatikana. Naam. Inshallah. Basi shekhe hapa pembeni tunaye al-Allama shekhe hapa kutoka Dar es Salaam na jopo kubwa la ile timu ya kule Mahadi Sunna yuko hapa akiongoza jemedari mkubwa na kofia yake na kilemba chake ambacho kwa leo katika hadhara hii hakuna mwenye kilemba kama yeye.
Mahad Sunna. Tayeb. Amependeza.
Kwa hiyo shekhe, hebu mwambie mtazamaji katika shughuli hii adhimu ambayo inapatikana hapa Suwa katika wilaya ya Handeni mkoa huu wa Tanga leo hii saa 11 saa 12 na dakika kama 15, unasemaje kuhusiana na jambo kama hili?
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu alaykum.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kubwa tuliopata leo katika safari hii ya mwaka huu ni wazee kutuhadisia stori kubwa ya mzee wetu ambayo ndio sababu ya watu wao wanakusanyika leo katika kijiji cha Suwa, kitovu ambacho alizaliwa mzee wetu, shekhe wetu, mlezi wetu, Shekhe Yusufu Hussein Abdalla Elmuya Asubuki.
Naam. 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 Asuk.
Tayeb.
Mashallah, mashallah, Allah Allah.
Mzee wake mzazi ambaye ndio tumetoka kumzuru sasa hivi, alikuwa ni shekhe mashuhuri, mcha Mungu wa haswa. Alikuwa anawakusanya watu kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani inapofikia tarehe ile ambayo tunaikumbuka sisi na tunajua sisi kwa riwaya zetu kwamba ndio tarehe ya Lailatul Qadr.
Naam.
Anawakusanya watu, wanakesha, wanamuomba Mwenyezi Mungu kila mwaka. Kwa mapenzi yake makubwa alikuwa anapenda mwezi wa Ramadhani na siku yenyewe ya usiku wa Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu akamjalia kuwa kadari yake ya kumchukua ndani ya usiku wa Lailatul Qadri.
Naam.
Haya ni mafunzo makubwa ambayo tumeyapata ndani ya Uislamu wetu. Haya mambo yapo, yataendelea kuwepo.
Naam.
Tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu inshallah kupitia baraka za hao wazee na baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila yeye kuja kama alivyotangulia ndugu yangu Muharram kusema, watu wote tungekuwa mashoga.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mashallah, Allah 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 Allah.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja, waalama na dina alislam, akaja kutufundisha dini ya Uislamu, akatutoa katika giza ya kaumu Lut, akatuingiza katika uongofu ya dini ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Mm. Mm. Naam, tayib. Mm. Mashallah. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio faida kubwa, na pana budi sisi kumfurahia Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ambayo sallallahu alaihi wasallam. Asante Sheikh. Alhamdulillah, ndugu zangu tumefaidi kwa hakika leo tuna chuma mengi. Pembezoni hapa tumekuja katika msafara wetu na Sheikh Jabir Mjana Heri ambaye ni imamu wa Masjid Quba, na bila shaka atakuwa na chochote. Sheikh Jabir, kwanza asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Naona tu katika matembezi ambayo kwamba tunapata faida katika hili jambo la kukusanyika watu leo kwa sababu ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wewe unafikiri kuna faida gani ambayo inapatikana katika jambo kama hili?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ama hakika mimi naitwa Jabir bin Jana Kheri. Nimeona suala hili ambalo linafanyika hapa katika masala makubwa ambayo yanafanyika. Mikusanyiko yetu hii ni ya kheri, na kheri yake itaonekana siku ya Kiyama mwanadamu atakapokabidhiwa ile kheri yake kwamba umefanya haya. Ndugu zanguni, mikusanyiko hii ya Maulid ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni kwamba mmojawapo, hata mtu ambaye aliyefanya jambo lolote ambalo lililosababisha mpaka watu wakutane, yule aliyefanya lile, basi atakuwa na faida kubwa. Hata ukitema kuni, utafuta kuni ukawapa watu wakawa wanapikia, pia hilo limesababisha wao wapate faida, kwa sababu umesababisha chakula kiive.
Wanapikia mashallah. Yeah.
Kwa hiyo tayari watu watakapokuwa wamekula, alhamdulillah, watu watakuwa wamefaidika.
La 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 la. Alhamdulillah. Inshallah.
Hayo, hizo ni baadhi ya faida zake, inshallah.
Inshallah. Asante.
Salamu.
Wa alaikum salam. Ndugu watukufu watazamaji, nashukuru tumefaidi mengi. Kwa machache hayo, mengine tutayaona baadaye. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa afwa minkum wa ila liqa.